Linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na mila na desturi na taratibu ya mabunge mbalimbali. Sasa najua wewe unagombea kiti cha uspika, na kwa sababu bunge letu linaendeshwa kwa kanuni, naamini utakuwa umepitia kanuni za bunge. Ningeomba unitajie kanuni tatu ambazo ni maarufu kwenye jumba hili wa bunge huwa tunatumia mara kwa mara. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Bulaya kwa swali lako hilo ambalo ndani yake hasa ni swali la utendaji na utekelezaji, jinsi gani unasimamia kanuni za bunge. Lakini pia nataka nikutajie, lakini pia nikukumbushe kwamba si bunge linaongozwa kwa kanuni na taratibu tu, lakini pia kuna katiba ndio inayoanza. Mimi kwa ujumla ni kwamba mambo haya yalikuwa ghafla na nilikuwa niko mikoani.
Haya, tusikilizane, tusikilizane.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Bulaya dadangu, nilikuwa nafanya kazi kule Newala kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa korosho.
Malizia maelezo.
Kwa hiyo hawa viongozi wangu wao wenyewe, mimi nilikuja nikaandika barua nikawapelekea, na kwa kweli nimetoka huko, nimefika Dodoma jana tu hapa.
Semea kwenye microphone.
Kwa hivyo Mheshimiwa, nafikiria utaelewa kwamba swala la kusoma kanuni hilo ni jambo la mara moja, tunawezekana kwa muda mchache, na kuhakikishia nina kichwa.
Haya, asante sana. Nafikiri hakuna swali nyingine. Hakuna swali jingine. Kwa hiyo Bwana Abdullah Mohamed Saidi, tunakuruhusu.
Asanteni.
Asante.